There in Tanzania. So it is an issue affecting the relationship between Kenya and Tanzania, where we will feel some repercussion, maybe because of trade and whatever. So, Mr. Speaker, kindly guide the member on the floor that he should not speak of things he don't know. Can he tell us that one Kenyan shilling ina cost pesa ngapi ya Tanzania? Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitajibu rais. Mimi naenda kujibu rais Simbo kwa sababu hii vitu nakwambia mimi najua kwa sababu gani. Wasichana wa Uganda hapa, tuanze na Uganda. Wanakujanga hapa wanafanya kazi 3 months, wanaandikwa hapa Eastleigh na 6,000. Yeye ni tajiri mwenyewe anakuambia hiyo 6,000 miezi 3 ni matajiri.
Ulijuaje?
No, point of correction. I've been in Uganda and I do trade between Kenya and Uganda. I even cross border. The only thing that value that differs is how we call their money.
Market.
Like 500 ya Uganda shillings can only buy chapati in their land. 500 shillings ya Uganda. If you come back to Kenya, that is roughly 15 to 20 shillings. Yenye inaweza nunua tu chapati. So it is the same value. What differs is how it is pronounced. Okay? The value, the exchange rate. Understand what we call exchange rate. Elewa. So tusidanganyane hapa. Hapa Kenya, subiri.
Mr. Speaker, Kiswahili kuwe mingi.
Hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba. Na nataka kurudia. Hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba.
Mr. Speaker, protect Nuru.
Order, order, members.
Tafadhali, before I become informed. Oh, asante. Nasema hivi, hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba wanafanyia waria hapa Eastleigh, wengine wanafanya kwa hizi estates and they are paid the same rate, 6,000, 7,000. Na yeye anaendeleza nayo majukumu kwao, anafunza, anasaidia mama yake, anafunza mtoto wake through that 6,000, the same as msichana kutoka Uganda.
Lakini ng'atni pesa ma Kenya gi ma Uganda, jogi ng'ani jowuondo ahinya.
So nataka mzungumzaji ama mheshimiwa ambaye ako kwa floor asitupitishe nje, atupe facts regarding what we are discussing. This thing is international. So can we be very, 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 very attached to it when discussing? Let's not dramatize. Thank you, Mr. Speaker, sir.
So Nuru kidogo tu. Honorable members, I agree with the president. Order, people are making noise. Those who are murmuring, can you go and murmur somewhere else? Tuko kwa parliament. We want Nuru Okanga to substantiate.
Point of order. Mr. Speaker, point of order. Thank you. Thank you. Kindly.
Order,
Can we please have some order? Hello. I think you are complaining more than Okanga should be complaining. Anyway, Mr. Speaker, the concern of these members are that there are some terms we are using that are not part and parcel of Okanga's vocabulary. So, can we please lower the bar? Unaweza zungumzia Kiswahili ama mahala pale unahisi, tafadhali ndugu yangu, kwa heshima zako, tunaweza tukasaidiana.
Mr. Speaker.
So ukimwambia substantiate, mwambie athibitishe. Sawa? So tafadhali tuzungumzie Kiswahili zaidi ya Kiingereza. Hata hapo ndio ndugu zetu wa Tanzania watapata kutuelewa.
Ang'eyo yude koro kidipim clip mar ng'ani gi mar ng'ani, ing'eyo mar
Asante sana.
We nani, Mr.
ng'ani dhi malo mar ng'ani.
Speaker, protect Nuru Okanga.
Jogi kik ng'i kizungu.
order, members.
Ing'iyo gipim
Hakuna venye president anaambia Nuru
Order, order,
clip bwana ni ng'ani
Okanga
order, members.
mjukuu notimo gima rach.
Order again.
exchange rate.
Mjukuu jogi ok ng'ama ber.
Okay, chenye tunajaribu kufanya ni oh, order members.
Ha?
Members, order.
Ing'eyo mjukuu wuonda tek notamre kik adhi to igo sima ta ang'o miyo kadhi.
Chenye tunajaribu kufanya ni we want the bunge to be more of seriousness than TikTok. Ndio mtu akisema 1000 shillings ya Kenya inaweza nunua land kule, lazima tujue shilingi moja ya Kenya ni pesa ngapi kule.
An wan kodu matetea nyaka nani natembea ka jomoko dhi an iweya. Onge shida.
Ndio tunataka atuambie 1 shilling ya Kenya ni pesa ngapi Tanzania.
En be nitie kuma obiro ywak. Okia Waluya maber.
Haya, proceed, honorable member.
An ing'e ni okia Waluya, ang'e Waluya.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi najua mtanipinga.
Na mtanilemea na hiyo English, but in future mimi nitakuwa professor wa hii. Mimi najua. Na hii maneno naongea hapa siongei kwa sababu mimi ni mwendawazimu. Mr. Speaker, most mimi hata napokea simu kutoka Uganda, wale mandugu zetu wananiambia kusema kweli, pesa ya Kenya iko na dhamana kuliko ya kwetu.
Wacha hata piko babu mamene kido ni koro natembea gi babu donje nade.
Wenyewe wana appreciate. Hata hapa Tanzania wenyewe, niko na mafansi hapa Tanzania, wananipigia wananiambia, Okanga, hiyo kitu unaongea, pesa yenyu iko na value kutuliko sisi. Tukikuja huko tukifanya kazi within 3 months, 4 months, huku mtu ni tajiri amenunua shamba na amejenga nyumba yake mzuri sana. So mimi mkitaka niwaanze kuambia ati 1,000 ni pesa ngapi ya Tanzania, hiyo utabeba hiyo pesa wewe mwenyewe upeleke kwa banki wabadilishe huko. Mimi hakuna mahali nafanya kwa banki. Ukitaka kujua value ya pesa ya Tanzania na Uganda, chukua 1,000 ya Kenya, enda kwa banki hapa town, badilisha, ama uende kwa banki ya Uganda, badilisha, accountant akwambie hii ni pesa fulani. But mimi kama Nuru Okanga siwezi anza ku explain na sijasomea accountant. Mimi nimesomea accountant.
Just one order. Just one order.
Ai bwana, ni penjo mang'eny koro.
You know, Mr. Speaker, I request.
Maswali ni mingi time bwana speaker bwana. Speaker ni bwana, time ni mingi bwana.
Speaker, this one I must clarify.
It's too much. Hapana. It's too much.
I request.
Kama ji odagie no mano
It's too much bwana. Question is too much bwana.
ng'ato achiel penjo dipar.
Hapana, no.
1 minute.
I've been given 1 minute and I must use it. Ndugu zangu, hatuko hapa, and this one is the problem why you see inviting leaders to this parliament is a menace and a problem. You know, when you tell people that you need to go to bank for you to understand exchange rate, that is a lie. We have smartphones. Can you please tell us that there is an exchange rate? So, Mr.
Point of information.
Speaker, kindly, I'm requesting this.
Point of information.
English.
I want to inform the member.
Yes.
Sorry.
I want to inform the member.
Namalizia hivi, Mr. Speaker.
Wacha Kena ingie.
Nasema hivi.
Jogo da kwa Okanga go content wa.
Ah, bwana president yero ka kizungu mang'eny, kizungu konyango.
Mimi namalizia nikisema hivi.
Ibiro ng'iyo, ibiro no kizungu neno kuma odhi, to ma mar ng'ano odhi.
Apart from mimi, Nuru Okanga,
Dhano ok ng'i kizungu, kosa riambo. King'iyo clip mar ng'ano, mano madhi viral.
I've already informed him.
You cannot inform the informer.
Mak ng'ani kata gike 1000 views.
Yes. Now, I'm resting my case at this level. We are changing the level of debate of Jacaranda Parliament in general. And what I want to say that I will not allow lies and exaggeration in this floor at any given point.
Kabisa. After William Samoei Ruto ni wewe.
So,
Point of may I
Hawezi pata.
whether you are complaining or not, we must raise the bar of debate in this house.
know. Point of may I know.
Thank you, Mr. Speaker.
Point of may I know.
Nuru, you have 2 minutes.
Not today, maybe tomorrow.
Sani opuonja ye. Nuru otame ye.
Unajua ile kitu mimi naamini kama Nuru Okanga kwa maswali na kuanga very sharp. Na kuanga very sharp. Na mimi Mr. President, for your big respect, nimekuambia kitu moja.
Ing'eyo jogo tamo yanya kik Okanga kik yenyi.
Nimesema hivi members. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema kwa kujibu swali ya president ya kwamba niko na marafiki kutoka hapa Uganda, wale ambao wananipigia wanasema hata kuna wasichana wale wanafanya huku kazi, wakienda huko tunawasiliana, na wananiambia pesa ya Kenya ni mzuri kuliko ya kwetu.
Koro ng'ene dwa yenyo.
Tunapofanya huku kazi huko kwenu, tukirudi huku kwetu, wewe ni tajiri. The same na Tanzania, wanasema wanakuja huku wanafanya kazi 1 year 6 months. Ni kama msichana wetu hapa Kenya atoka hapa aende Dubai, ama wale wako nje Warabuni, akifanya mwaka mmoja, akikuja hapa Kenya amenunua plot, amejenga na kila kitu iko sawa.
Wuok.
Ndio Mr. Speaker, nimesema upende usipende, ulie usilie, pesa yetu ya Kenya iko na value kushinda hizi nchi mbili. Hiyo tutakubaliana. Na wewe usitake kuniambia ati nianze hapa kuexplain Ati 10 bob ya Kenya ni pesa ngapi ya Tanzania?
Were.
Mbao ya Kenya ni pesa ngapi ya Uganda? Hiyo mimi narudia, Mr. Speaker, mimi sio accountant. Sijasomea accountant, sijaenda hata kwa bank. Wewe ukitaka kujua dhamana ya pesa, go to the bank and confirm.
Kizungu kubwa.
Mr. Speaker, nikisummarize kwa sababu hawa watu wamenihokol sana, wamepiga kelele sana. Mr. Speaker, maswali imekuwa mingi. Maswali imekuwa mingi, Speaker. Mr. Speaker, hata ukitaka kujua, Watanzania wamesema ya kwamba hawawezi kopa mienendo zetu, tunafanya tabia mbaya. Mr. Speaker, hapa Kenya kama kuna nchi imeinua wasanii wa Tanzania ni hapa Kenya. Wakina Boni Mwaitege wanakujanga hapa wanatoka na pesa mingi sana. So wakiingiza hiyo madharau, sisi tunataka urafiki ibaki kuwa urafiki ya Tanzania na Kenya. Lakini wakiingia kwa bunge, sasa kama mimi mtu wa standard 8 wana discuss kwa bunge yao, na mtu kama Babu Owino university ako na degree 8, ako kwa ya 10. Mr. Speaker, hata huyu Diamond, huyu bibi ya P Diddy, si kila Disemba anakujanga hapa kuperform. Kwa sababu gani? Pesa. Kwa nini hawezi tengeneza nini sherehe kwao? Kwa sababu pesa ya kwao haiwezi wasaidia. Wao umeshasikia msanii wa Kenya ameenda Tanzania kuperform? Umeshasikia hata mwimbaji ameenda Tanzania? Hakuna, kwa sababu pesa yao haina dhamana. So mimi nataka niambie Mama Suluhu Hassan, wewe hata hukuchaguliwa, umekaa hapo juu kwa kiti ya marehemu. Ngoja uende kwa election. Kiti yenye umekalia na marehemu, haujakutana na election, na election ndio imekuja, umeshika opponent wako umeweka ndani. Mwisho, Kenya hii kizungu hao watu wanatuambia ati ni ya wenyewe. Kwani hawana mashule ya kufundisha kizungu? Watoto wao wanasoma hapa Kenya. Ukiona mtu anaongea kizungu Tanzania, amesoma hapa Kenya. Hakuna mwalimu hapa anaweza nifundisha kizungu hapa Tanzania. Hakuna. Mama Suluhu Hassan, do you know right? Do you know right? Wewe, stupid. I rest my case. Suluhu Hassan, do you know rest my case? You are slow. Cool down, mama. Cool down. This is Kenya and this is my country. Respect my country. If you cannot respect my country, I'm going to deal with you one on one. Hata hii hajasikia.